Huenda kwa sasa ukurasa mpya ukawa umefunguliwa kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Na Harmonize leo amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti picha na huku akiambatanisha na andiko ambalo nitalisoma kama lilivyo, na inaonekana kwa Harmonize ni mwendelezo wa kufungua ukurasa mwingine mpya. Nikimnukuu Harmonize anasema, "This is not apologize post, it is appreciation post to someone that I was almost to lose." Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi, ulikutana disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana, still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule uliyekuwa naye. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni, nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza nunua hata hiyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki, you my inspiration, my life was so crazy. Nilinenepa, nikaa mbaya kwa pombe na stress pale pepo la ujana pamoja na ujinga. Nilitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndo ulinitesa zaidi ya vyote, marafiki na hata watu ninaowaona wa karibu yangu zaidi. You made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyoyapitia ndio yamenifanya niamini you are my woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are stronger. I will do everything that make you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this. Yes, I have its big one, cause nothing will change that I did very wrong to my family. Nothing will change. This is my family still. Being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi inatosha. I'm just trying to be better man again, kama binadamu yoyote mwenye akili timamu. I love you wife Kajala. So hilo ndo lilikuwa andiko la Harmonize. Bana, ripoti za entertainment. Mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.